Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Zile vitu zimesemwa hapo mbele yangu hizo ni TikTok.
Ni mjinga umeogopa hata kwenda kwa are.
Una tap tap, una tap tap, unapita.
Ungeenda kwa are.
Kwani naenda kufanya nini? Kwani mimi ni Ruto?
Enda huko.
Kitu ya kwanza ningependa kusema, Koome ameresign.
Hey. Aenda ICC.
Hakuna haja ya kuenda ICC.
Aende wapi?
William Samoei Ruto, chukua Koome, weka kwa Subaru ile unatuwekanga, leta yeye Jacaranda hii masaa na useme nimekuachilia free of charge.
Eh.
Leta yetu saa 8 na useme nimemwachilia free of charge.
Aya.
Hakuna kitu kingine nitakufanyia. Na hii Kenya kuna president nimeona mzuri kama William Samoei Ruto.
Oh.
William Samoei Ruto amekaribisha Raila Amolo Odinga.
Oh.
President mgani mzuri kama huyo? Na mimi nataka kuambia Wakenya, Koome ndio ameresign. Mwenye anamfuata wa pili, Wakenya bado hawajui. Watu wamesoma lakini njaa imepiga watu mpaka watu wasomi katiba. Mwenye ana resign next ni Moses Wesika Wetangula.
Oh.
Umejua sisi tumesoma mpaka no school ahead. Kazi ndio tumekosa, kazi yetu tuko nayo ni ya kuongelesha microphone.
Ongea kizungu kama umesoma.
Hata sijui naongelesha nani.
Ongea kizungu.
Mimi najua Kiswahili English.
Wewe hujui.
Nataka niseme hivi. Moses Wesika Wetangula ni anaenda kuresign next. Kwa sababu gani? Koome asa resign. Saa hii maministers wote wako kazi, wako jobless.
Oh.
Hao pia wanataka kuanza kupiga TikTok kama mimi.
Oh.
Kitu ya pili, wabunge wako bungeni.
Na niko na thao na askari.
Serikali imesimama. Asante sana.
Ah.
Saa hii serikali imesimama, hakuna kitu serikali inafanya kwa sababu wabunge wako bungeni,
Hii ndio sapa ya siku tatu. Hii.
wabunge wako bungeni. Oh, nani anaitwa nani? Koome ameresign. Mwenye ambaye kuresign ni nani?
Mudavadi.
Wetangula. Kwa sababu gani? Saa hii bunge ikirudi tu hivi, watu wanaenda kugawana bungeni.
Ah.
Wakikuyu wanaenda kutengeneza pati yao, wanahama UDA.
Ah.
Kwa hivyo UDA ndio chama ya president na itakuwa na wabunge wachache. Haiwezi ongoza nini? Haiwezi ongoza serikali ya Kenya. Kwa hivyo with immediate effect,
Aha.
nani Wetangula atakuwa analeta mswada bungeni, zinaanguka.
Inaanguka.
Ikianguka tatu, atakuwa anafanya kazi gani?
Kwisha. Hakuna.
Si kazi yake ni kuresign.
Nyumbani.
Na akisha resign, Ruto hana kazi. Juu saa hii financial bill mulishaangusha. Na hiyo inaendesha serikali. Kwa hivyo by next month hatuna serikali Kenya. Tunarudi kwa uchaguzi after 90 days. Nimewachanua.
Nani atakuwa president hiyo 90 days?
Mwenye atakuwa president kama si Raila ni Babu, kwa sababu na kama hutaki uongozi ya Raila na hutaki uongozi ya Babu, basi wewe hutaona hata ufalme wa mbinguni.
Eh. Ah. Babu naye ako sawa.
Nataka niambie Wakenya. Nataka niambie Wakenya. Umejua sisi Wajaluo tumesaidia Kenya sana.
Mama hapa.
Mpaka kuna vitu zingine tumechukuliwa kama wajinga. Wajaluo wamesoma hii Kenya sana, wamesaidia Kenya sana. Kila mahali Wajaluo. Ukiona sisi tumewazalia mpaka president ya America, Barack Obama, huyo ni Mjaluo. Tumewazalia Jaramogi Oginga Odinga, Jaluo.
Ni kuuza samaki.
Tumewazalia Raila Amolo Odinga, Jaluo.
Kuuza samaki ndio too much.
Tumewazalia Tolbaga Nywele Sauce, Mjaluo.
John Garang. Oh.
Tumewazalia Osama bin Laden, Jaluo. Ama Osama alikuwa jina ya nani? Mtu yoyote anaitwa O ni Jaluo. Osama alikuwa Jaluo.
Oh.
Amesumbua huko, alafu wanajeshi wanasema wamemuua. Osama yuko, sasa yako Nyanza.
Oh.
Sasa Osama anatoa samaki kubwa kubwa.
TikTok, piga TikTok, piga TikTok.
Watu naye wanasema Osama aliolewa. Wewe uliua Osama.
Osama alikufa bwana.
Osama alikuwa Jaluo.
Ah. Na Munishi.
Mluya mgani anaitwa Osama? Kuna kitu kingine hapa nataka kusema. Kuna kabila zingine hapa Kenya wanafaa kuhama Kenya.
Ah, sasa hakuna mambo ya ukabila.
Juu hawasaidii wa Kenya.
Ah. Sasa hakuna ukabila.
Hawasaidii wa Kenya.
Gen Z wametoka.
Umejua sisi kama Wajaluo, mimi nikienda Amerika sasa hii, nishuke tu Amerika hivi kwa ndege, niseme tu Omera nadi huru, lazima nipate watu watano wa kunijibu berbera inya.
Ah. Sema kama wewe Mkenya. Ah.
Juu Wajaluo wako kila mahali. Utoke hapo uende Amerika, uongee tu Terere, lazima usikie nekwega mno. Kuna Wakikuyu huko. Utoke hapo uende huko useme tu Mbwena, Malai, kuna Waluya. Lakini kuna Waluya, kuna kabila zingine hapa Kenya.
Gani?
Mwenye hata hapa Nairobi, akikuja Nairobi anaweza maliza 10 years kama hajaongea na lugha yake. Juu kabila yake haiko Nairobi. Si Wakale.
Ni
Kuna kabila mingi wenye wako Nairobi.
gani? Wewe sema bwana, unaogopa? Ni Wakalenjin ndio wako.
Hii saa hii utoke nyumbani umekuja Nairobi, au unasema chamge.
Useme tu hivyo. Hakuna.
Nairobi kuna chamge?
Hakuna.
Nairobi hakuna chamge.
Hakuna. Wewe acha kushikilia.
Wakalenjin na hii kabila inatoka hapa Homa Bay inaitwaje? Hii Kuria, Kuria ni the same.
Bibi ya jirani.
Wakuria ati sasa umetoka nyumbani, wewe ni Mkuria, umekuja Nairobi, uongee Kikuria, unaambia nani?
Ati Kikuria ni lugha gani?
Kuna Wakuria, ukikuja Nairobi kuna Mkuria?
Wanaongeanga aje?
Hakuna Mkuria Nairobi,
Lugha yao ni
ni Kikuria. Kwa hivyo nasema hivi, kuna kabila zingine zinakaa more than 10 years kama hajaongea lugha yake. Mkalenjin akikuja Nairobi anaweza maliza 2 years hajaongea lugha yake. Juu hakuna chamge mwenzake Nairobi. Mkuria akikuja Nairobi hakuna kabila yake Nairobi. Alafu kuna kitu kingine hapa nataka kuambia government ya Kenya. Wacheni kudhulumu Wakamba. Wakamba ni watu wazuri sana. Saa hii mnapiga piga Wakamba. Mnataka Wakamba waende country gani? Na Wakamba ndio wanatusaidia hii Kenya.
wanawapiga.
Wakamba ndio witnesses Kenya. Gari zikigongana Mombasa Road, Mkamba ndio witness. Mkamba anaweza explainia judge kitu mpaka aseme venye lori ziligongana, aseme kuu. Nyinyi mnapiga Wakamba, na hao ndio watu wazuri kusimama kotini.
Asema aje?
Witness wote Kenya wanakuanga Wakamba. Unasikia Mkamba akienda kotini anasema kazee ngaliozu wa oga au waku, anasema venye gari likuja.
Zikang'ong'ana,
Na nyinyi mnadhulumu Wakamba.
ziling'ong'ana.
Wakamba ni kabila mzuri sana, wacheni kudhulumu Wakamba.
Na akiwa Nairobi, akiwa hapa Nairobi ukimuuliza anaenda Mombasa anasema aje?
Nenda ba.
Ba. Nenda ba.
Mombasa yeye anaona ni hapa, ni kama Masai. Masai anatoka hapa anaenda Narok na anakuambia hero nadoi naenda tu hapa hapa ng'ambo, na sasa hiyo anaenda Narok mguu na amevaa. Alau kuna vitu zingine zinashangaza Kenya. Masai anavaa mguu ya gari kwa mguu, anajifanya yeye ni gari, anaenda Narok mguu, anafuata mguu gari.
Lakini Ken,
Kwa hivyo sisi tunasema kuna kabila zingine kama Wabukusu wanapewa watangazaji kazi ngumu.
Ken wewe ni mwendazimu wewe. Wewe. Acha mambo ya Wabukusu bwana.
Unasikia Samuel Geto akitaka kutangaza news ati gari kaunti ya Nairobi magari zimegongana, Wakenya 10 wamekufa na Bukusu 7.
Hayo ni Waluya bwana. Bwana. Waluya wako sawa. Hakuna.
Runinga ya Citizen, Samuel Leto. Mimi nataka kuambia Wabukusu, toeni Wetangula kwa kiti.
Heshimu Waluya wewe.
Ndio Wabukusu ni Waganda, si Waluya.
Wewe heshimu Waluya wewe.
Ndio nyinyi pia mkue kwa katiba ya Kenya. Umejua Wabukusu hawako kwa katiba ya Kenya.
Potea na wewe.
Wabukusu hawako kwa katiba ya Kenya.
Wetangula kujia.
Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, umefanya kazi mzuri sana. Umefukuza kila mtu na umewacha watu wawili. Umewacha Rigathi Gachagua na umewacha Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi hata ungefukuza. Musalia Mudavadi si mtu wa kufukuza. Inafaa yeye mwenyewe aone aende. Kwa sababu kiti yake haiko kwa katiba. Yeye inafaa ajijazie tu. Kama wengine wamefukuzwa, wenye kiti zao ziko kwa katiba. Je, mimi sina katiba, siko kwa katiba. Ninafanya nini hapa? Umejua sasa hivi imefika Ruto kazi rahisi. Ruto hafai kuandika mtu wa catering na Mudavadi yuko. Hakuna kuku yenye Ruto hajui nani hajui kupika. Mudavadi. Kama ni broiler anajua hiyo haipikwi na maji, inakarangwa na mafuta. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi.
Na madharau na Waluya wewe.
Musalia Mudavadi, William Samoei Ruto, fukuza kila mtu lakini uache Musalia Mudavadi.
Ken wewe.
Juu kiti yake iko kwa katiba. Yeye atajiondoa tu mwenyewe siku yenye atashiba. Sasa baada ya konja. Halafu unasikia Mluya mwingine amejigamba Jacaranda, hatuko kwa serikali. Serikali gani?